Exactly, wamedhulumiwa. Yaani msemaji hapo ana impact kwangu kwa sasa. Of course utamplay, lakini sijui mwamuzi hatoadhibiwa kwa sababu kawadhulumu Dodoma au vipi?
Ali Mnyupe.
Au katika hali kama hii, nyakati kama hizi za
Yaani najiuliza angekuwa amewadhulumu Yanga au Simba alichowafanyia jana Dodoma, kelele zingekuwaje?
kwanza tuambie moment ilikuwaje?
Mimi penati mwamuzi aliyoitoa ya Mpanzu ilikuwa halali. Mimi wala sina shida.
Ilikuwa halali?
Penati halali kabisa ya Mpanzu. Goalkeeper
Umejiridhisha mara kadhaa
Mgore alimchezea rafu Elie Mpanzu.
Okay.
Yaani that was very clear penalty.
Sababu kuna wengine wanasema alijirusha mwenyewe.
Hapana, nao wakajirushe. Mpanzu alichezwa rafu sahihi kabisa, ilikuwa penalty. Lakini sasa wakati wa tukio la upigaji penalty linaenda kufanyika, kulikuwa kuna Mpanzu kwenye boksi kaingia, Chama hajapiga hapo. Kulikuwa kuna mchezaji mwingine wa Simba sijamnotice sura yake alikuwa nani, naye aliingia kwenye boksi. Alafu kwa kuna wachezaji wa Dodoma Jiji wawili nao wameingia kwenye boksi kabla Chama hajapiga penalti. Sheria inaeleza wazi, timu inayopiga penalti ikitokea mchezaji wao na wachezaji wa timu pinzani nao wote wameingia kwenye boksi, penalti inapaswa kurudiwa, whether imefungwa au haijafungwa, penalti inatakiwa kurudiwa as long as kabla mpigaji wa penalti hajapiga tayari mchezaji mwenzake aliingia au wenzake waliingia kwenye boksi na wachezaji wa timu pinzani waliingia kwenye boksi. Ndio tukio lilotokea jana. Kama ingetokea ile penalti inapigwa na Chama kabla hajapiga, wachezaji wa Simba tu ndo wameingia, whether Chama angefunga angekosa, walipaswa Dodoma Jiji wapewe faida ule mpira na penalti isingerudiwa. Kama ingetokea Chama anapiga kabla hajapiga mchezaji wa Dodoma Jiji ndo kaingia au wameingia wachezaji wa Dodoma Jiji kwenye box kabla Chama hajapiga, Chama angefunga penalti, goli ingehesabika. Angekosa penalti ingepaswa kurudiwa. Lakini kwa tukio la jana, Chama kabla hajapiga, wachezaji wa Simba wawili wako kwenye boksi, wachezaji wa Dodoma Jiji wawili wako kwenye boksi. Penalti ilipaswa kurudiwa pale, kulikuwa kuna encroachment imetokea kwa wachezaji wa timu zote mbili, na changamoto kubwa ilianza kwa mwamuzi mwenyewe. Wakati eneo alilosimama kumuona Mpanzu ilikuwa ngumu. Mpanzu katoka nyuma mgongo wa refa, yaani Mpanzu alikuwa yuko nyuma mgongo wa refa, kwa hiyo refa alikokuwa amesimama kulikuwa kugumu kuona wachezaji waliokuwepo pale.
na alikuja spidi
Lakini kama haitoshi, hata msaidizi namba 2 ambaye alikuwa kwenye ile tukio, wachezaji ukimwacha Mpanzu, wachezaji wawili waliotokea upande wa kule, wawili wa Dodoma na mmoja wa Simba walioingia kwenye boksi kabla Chama hajapiga, yule mwamuzi anawaona, yani wako hapo mbele yake, lakini akashindwa kumsaidia mwamuzi mwenzake.
ambaye kwa muda ule lazima anakuwa nyuma ya goli, pembeni ya goli.
So kuna changamoto kwa waamuzi, na najua tu sasa itakuwa ngumu kuwaadhibu kwa sababu aliyenufaika ni Simba, sio Dodoma.
Kweli.
Yes, ligi yetu licha ya kwamba kuna nyakati Simba na Yanga wanadhulumiwa, lakini wao hawadhulumiwi kama zinavyodhulumiwa timu ndogo zikicheza na wao. Mara nyingi Simba na Yanga ndio wanufaika na makosa ya waamuzi kama ilivyokuwa jana. Ile ilikuwa ni encroachment ya wazi, penalti ilipaswa kurudiwa, mwamuzi kashika filimbi anawaambia watu twendeni kati.
Yeah. Na kuna ishu ya pili pia pale,
How? Na nani anayejua Lugendo kama pale penalti ingerudiwa Chama angefunga au angepata?
angekosa au angepata.
Nani anajua? Kulikuwa kuna probability, lakini uhalisia mwamuzi kauharibu ule mchezo pale, kwa sababu that decision imeubadili ule mchezo kuwapa faida Simba, licha ya kwamba kulikuwa kuna kosa lilifanyika.
Do you think tunahitaji kuamini kwamba kuna muda
Na in fact
Na
waamuzi wanakuwa na vitu vyao moyoni ambavyo wanavifikiria kwenye hizi timu, especially ikifika dakika kadhaa ambayo timu ambayo unasema inapendelewa haijapata matokeo?
kuna kitu kingine
Waamuzi wanakuwa kwenye pressure, that is very obvious. Waamuzi wakichezesha mechi za Simba na Yanga ndio mechi imebuma, yani iko nyau nyau bila bila. Mwamuzi dakika zile za mwisho anakuwa yuko kwenye pressure. Si ndio yale ya mwaka jana msimu uliopita, Kayombo aliwapa Simba penalti ya kimiujiza pale, yeye na msaidizi wake namba 2 yule mwanadada.
Wengi wao
Lakini kiuhalisia hata jana mechi Simba kaishika mkononi. Simba alikuwa anatengeneza nafasi, anakosa, anatengeneza nafasi, anakosa.
anakosa. Mpanzu amekosa nafasi.
Mpanzu akosa nafasi nyingi, lakini uhalisia wa lile tukio, Dodoma Jiji na Simba wote walifanya makosa kwenye ile penati. Kwa hiyo ilipaswa irudiwe. Nani anajua kama Chama angefunga au anakosa? Then mwamuzi alipaswa kuwa kwenye eneo sahihi, mwamuzi wakati kusimama angewaona wachezaji wote. Sasa mwamuzi aliposimama akasimama eneo ambalo Chama hapa nani Mpanzu anapita nyuma yake amuoni, wale kule wanaoingia mbele yake nao hawaangalia, na muangalia mpigaji.
Mpanzu.
Huyu mwamuzi msaidizi alikuwa karibu na goli, naye hawaangalii wachezaji wengine. Yaani kwangu mimi aisee, kama ndo tuna ligi iko vile, vile vichekesho kusema ukweli.
Na kuna kosa la pili pale, unajua kuna kosa la pili, golikipa pia alitoka kabla mpira hujapigwa. Nilikuwa nairudia hata sasa hivi hapa, kipa alianza kutoka kabla mpira haujapigwa na alipata advantage ya kucheza ule mpira kiurahisi kwa sababu alikuwa ashalisogezea goli. Kwa hata ile penati ilikuwa inatakiwa kurudiwa kwa sababu mbili, wachezaji kuanza kuingia, lakini kipa kuanza haikutoka.
Sasa Lugendo,
Maana yake makosa yote yalikuwa yanasababisha penati irudiwe, na maana kosa hawajaona wachezaji kuingia. Okay, mmeshindwa kuona na kipa aliwahi kutoka.
kisheria kosa la kwanza lijustify la pili. Kosa la kwanza lilifanyika penati haijapigwa, yaani kipa hajatoka, makosa yashafanyika. Yaani kwangu mimi nafikiri tuna changamoto kwenye eneo la waamuzi, lakini sasa nafikiri mwamuzi, sina hakika kama kamati ya hizo ya saa 72 itamwadhibu kwa sababu alionufaika ni mkubwa mkubwa, lakini ingekuwa mkubwa ndo amekosewa, kwangu mimi nafikiri mwamuzi angenyukwa adhabu ya kutosha.
Kwangu haikustahili kuwa penalti.
Mi haikustahili.
Kwangu mimi haikustahili hata kuadhibiwa kwa penalti kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala alirun vizuri na mpira, aliutanguliza mbele ya mikono ya goalkeeper kwenye wakati ambao goalkeeper tayari yupo kwenye acceleration, yupo chini. Direction ya mpira na direction ya Mpanzu vilikuwa tofauti. Ukitazama lile tukio utaona Mpanzu alijua kabisa kwamba goalkeeper kwa namna anavyokuja hivi kuna possibility akasababisha collision. Alichokifanya Mpanzu, mpira ukiwa kulia kwake, akawa anakata kwenda kushoto, nasema anakimbia mshazari kwenye eneo ambalo goalkeeper alivyojinyosha, there is no way ambapo ule mkono usingeenda kwenye mguu wa mwisho wa Elie Mpanzu Kibisawala, na Mpanzu akatake hiyo advantage. Ukitazama ule mguu utaona ameubakisha mguu kwenye eneo ambalo anajua kabisa vyovyote itakavyokuwa, na aliubakisha makusudi kwa sababu alijua yule defender anayetoka upande wa pili atauwahi ule mpira anakuja ku clear. To me was not deserving to be a penalty. Kwangu mwamuzi nafikiri hata penalty ali overlook, lakini ukija kwenye makosa ya upigaji wenzangu wameeleza, siwezi kurudia sana, lakini in fact
Tarudi baadaye, tutakuja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na maybe kuna kitu wanaweza wakakiimprove kwenye hili.
na nafikiri hata mwamuzi kuweka ile penalty ni kwa sababu tu ya hiyo pressure 0-0, lakini in fact kuna diving ambayo ilifanyika na unaweza kwa mwalimu atampongeza zaidi Mpanzu kwa sababu ametafuta goli na limepatikana. Kwa mwalimu atampongeza, yani kwake Mpanzu ni shujaa wake, lakini kwa mwamuzi alihadaika na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na nafikiri mwamuzi mwenyewe kama anafanya nafasi ya marejeo ama anapata preview atakuwa anaona kwamba alioverlook kwenye kile kilichotokea.
Kwao sio shida ya.
Binafsi nitampongeza Mpanzu kwa ujanja wake, ameipa maarifa timu yake ama ameipa faida timu yake, lakini in fact mwamuzi kwenye ile alihadaika, haikudeserve kuwa tuta.
Tunaenda kwenye dunia mpya huko, tukirudi hapa lazima simu zipigwe za fedha, lakini pia lazima tuje hapa na mjadala wa moto juu ya kunusuru kizazi cha sasa cha waamuzi Tanzania. Kwa nini kila baada ya game ni wao?
Ukiangalia dunia na vilivyomo, historia sasa na yajayo, una nafasi ya kusonga bila mipaka, bila mipaka. Hakuna tena cha kukuzuia, vizuizi vimefunguliwa, dunia inakungojea, hadithi kusimuliwa.
Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza dunia. Tena waambie kwa vitendo, wakujue kama we ni mwamba pia. Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza dunia. Tena waambie kwa vitendo, wakujue kama we ni mwamba pia. Mipaka, mipaka, hakuna mipaka, hakuna mipaka. Oh yeah.
Bongo FM 2026, hakuna mipaka.
Maskani ya michongo, fursa na makao makuu ya nchi. 89.7 Bongo FM Dodoma. Burudani isiyo na mipaka imekita kambi. 90.0 Bongo FM Dar es Salaam.
Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko.
Ige Sport ilo make headline kwenye kwingineko asubuhi ya leo. Tunaendelea hapa hapa na Simba Sport. Kwanza tumsikie Ahmed Ally, alafu
Ulishawahi kuzimia gari kwenye gia?